Amka na BBC asubuhi hii, nchi za Umoja wa Ulaya kutumia hati maalum ya chanjo ya CORONA kukuza sekta ya utalii barani humo. Samaki katika ziwa Victoria hatarini kutoweka kufuatia kubainika kwa hewa duni ya oxygen katika maji ya ziwa hilo.
Kumekuwa na upepo mkali na mvua nyingi ambayo imefanya ziwa limeanza kuchanganyika. Yale maji ya chini yenye hayana hewa yamepanda juu, na yakipata samaki wanakufa.
Na katika gumzo asubuhi hii tutakuwa na wasanii Stamina na Professor J, waimbaji wa wimbo wa Baba ambao umegusa hisia za Rais wa Tanzania John Magufuli. Lakini kwanza ni muktasari wa habari na Fatma Abdallah.
Shukran Yusuf Mazimu. Viongozi wa Jumuiya ya Umoja wa Ulaya wamefanya mkutano na kukubali kuchukua hatua za kuongeza kasi ya kutoa idhini, uzalishaji na usambazaji wa chanjo dhidi ya COVID-19. Hata hivyo, viongozi hao pia wametaka kuondolewa kwa vizuizi vya mpakani kwa nchi wanachama ili kurahisisha usambazaji wa chanjo dhidi ya virusi vya CORONA. Lakini siku za hivi karibuni Jumuiya ya Umoja wa Ulaya imekabiliwa na ukosoaji mkubwa kutokana na kushindwa kutia saini kandarasi zinazorahisisha usambazaji wa dawa, jambo lililopelekea zoezi la usambazaji wa chanjo yake kuchelewa. Rais wa Marekani Joe Biden amefanya mazungumzo kwa njia ya simu na Mfalme Salman wa Saudi Arabia kama njia mojawapo ya kutaka kurudisha mahusiano mazuri kati ya taifa la Marekani na Saudi Arabia. Bwana Biden amechukua hatua hiyo baada ya kusoma ripoti itakayotolewa na Marekani juu ya mauaji ya mwandishi wa habari wa Saudia Jamal Khashoggi yaliyotokea miaka 3 iliyopita. Esther Lwambano na taarifa zaidi.
Ripoti hiyo ya Marekani inatarajiwa kumlenga sana mwana wa mfalme wa Saudia Mohammed bin Salman aliyehusishwa na mauaji ya mwandishi huyu yaliyotokea mwaka 2018 katika ubalozi wa Saudia mjini Istanbul. Lakini rais wa zamani wa Marekani Donald Trump alikataa kutoa ripoti hiyo kwa lengo la kuboresha ushirikiano wa Marekani na Saudi Arabia. Aidha, Bwana Biden anatarajiwa kuchukua msimamo mkali zaidi juu ya ukiukwaji wa haki za binadamu. Licha ya mauaji ya mwanahabari huyo kusadikiwa kutekelezwa na mwana wa mfalme wa Saudia, mamlaka ya nchini humo imesema kuwa mauaji ya Jamal Khashoggi yaliamriwa na mkuu wa timu ya mapatano iliyotumwa Istanbul kwa kazi ya kumrejesha mwandishi huyo nyumbani.
Ripoti kutoka shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International inasema kuwa mamia ya raia wasio na silaha waliuawa na wanajeshi wa Eritrea mnamo mwezi Novemba mwaka jana katika mzozo uliozuka kwenye jimbo la Tigray. Aidha, ripoti hiyo imeongeza kuwa mauaji hayo yaliyotokea katika mji wa Aksum wakati vikosi vya Eritrea vilikuwa vikisaidia vikosi vya jeshi la shirikisho la Ethiopia ili kuweza kunyakua jimbo la Tigray. Hata hivyo, serikali ya Ethiopia bado haijajibu lolote kuhusiana na ripoti hiyo, lakini imetangaza kwa uchunguzi juu ya mapigano na madhila yaliyotokea katika jimbo la Tigray tayari yameanza rasmi. Na hatimaye kwamba Baraza la Usalama la Umoja Mataifa linapanga kupiga kura juu ya mpango wa kusitisha mapigano yanayoendelea katika nchi kadhaa ili kuweza kurahisisha usambazaji wa chanjo dhidi ya COVID-19. Azimio hilo lililoandaliwa na taifa la Uingereza linaomba kusitishwa kwa vita ili kuhakikisha kuwa kuna usalama wa kutosha kwa wafanyikazi wa afya watakaosambaza chanjo dhidi ya virusi vya CORONA. Hata hivyo, wanadiplomasia hao wamesema kuwa usitishwaji wa mzozo wa Afghanistan miaka 20 iliyopita kwa siku mbili tu iliruhusu watoto milioni 6 nchini humo kupatiwa chanjo dhidi ya ugonjwa wa polio. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari umesomwa hapa na Fatma Abdallah. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kutangazia moja kwa moja kwenye FM radio ya shirika na internet katika bbcswahili.com. Mimi ni Yusuf Mazimu na tuanze taarifa zetu katika bara la Ulaya ambapo mataifa ya Austria na Ugiriki yametaka nchi zingine wanachama jumuiya ya Umoja wa Ulaya kukubaliana na matumizi ya hati maalum ya chanjo ya CORONA kwa lengo la kukuza sekta ya utalii barani humo. Lengo la kuwa na vyeti hivyo maalum ni kusaidia wasafiri wote waliokwisha kupata chanjo kuruhusiwa kusafiri ndani ya mataifa ya Ulaya. Mapendekezo haya yamejiri katika mkutano uliofanyika kwa njia ya video ukishirikisha viongozi wa umoja huo. Leonard Mubali na maelezo zaidi.
Swala la kuwa na hati maalum ama vyeti kwa watu waliokwisha pewa chanjo dhidi ya CORONA linakabiliwa na upinzani kutoka kwa mataifa wanachama 27. Katika mkutano huo pia wa Umoja wa Ulaya, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema kuwa viongozi wa Jumuiya ya Ulaya wanapaswa kuhakikisha zuio la mipaka miongoni mwa nchi wanachama haliathiri uzalishaji na usambazaji wa bidhaa.
Je l'ai rappelé, des mesures de contrôle peuvent être nécessaires dans certaines frontières Internes à l'Union européenne, en particulier pour combattre la propagation des variants, mais le principe général doit rester celui de la préservation des mouvements des frontaliers et des transporteurs, tout simplement pour éviter de fragmenter les bassins de vie et de rompre les chaînes d'approvisionnement.
Kama nilivyoeleza hapo Awali, suala la udhibiti wa mipaka ni muhimu katika kuzuia kuenea kwa maambukizi ya korona. Shughuli za uvukaji wa mipaka ni lazima ziendelee kuwepo ili kuhakikisha magari makubwa na usafirishaji wa bidhaa unaendelea bila kuleta madhara katika mnyororo wa usambazaji wa bidhaa.
Akizungumza muda mfupi baada ya kumalizika kwa mkutano huo, Rais wa Baraza la Ulaya Ursula von der Leyen amesema itachukua takribani miezi 3 kuweka vizuri mifumo ya takwimu.
The member states, with the support of the Commission, agreed what kind of data are needed for such a vaccination certificate for medical purposes.
Mataifa wanachama kwa msaada wa Jumuiya ya Ulaya wamekubaliana aina gani ya data zinazohitajika kwa ajili ya vyeti hivyo maalum vya kitabu kuonesha kwamba mtu amekwisha chanjwa.
So very simple. It's a uniform content, which kind of vaccines have been used.
Kwa hiyo ni jambo rahisi na lenye ufanano kujua ni aina gani ya chanjo imetumika.
It's a unique identifier like an IBAN code and a minimum data set that is necessary for each certificate.
Sasa nchi wanachama wanatakiwa kutekeleza hili katika mifumo yao ya kiafya na katika mifumo ya mipakani.
Border systems.
Taarifa ya Leonard Mubali. Nchini Uganda, polisi inaendesha operesheni maalum ya kuwakamata makundi ya matapeli wanaotumia dola bandia na dhahabu kutapeli raia. Tayari raia wa DRC, Cameroon na Nigeria ni miongoni mwa watu 8 waliokamatwa katika jumba moja huko Kampala wakiwa na dola bandia zaidi ya milioni 2 tayari kabisa kwa zoezi la kutapeli. Mwandishi wetu wa Kampala Isaac Mumena na taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa msemaji wa jeshi la polisi kitengo cha upelelezi cha CID Charles Twine, amefahamisha waandishi habari kwamba watuhumiwa wamekutwa na dola bandia milioni 2.5 kwenye ofisi yao ambazo ziko tayari kupelekwa kwenye soko kuwatapeli watu. Vitu vingine walivyokutwa navyo ni dhahabu bandia, shaba na vitu vingine mbalimbali, kama anavyoelezea msemaji wa kitengo cha CID.
The 8 people whom we apprehended operating in this house operating under a company called Kingsway Uganda Limited.
Watu 8 tuliowakamata katika nyumba hii kwenye operesheni yetu wanafanya kazi chini ya kampuni ya Kingsway Uganda Limited ambayo inafanana na ile kesi iliyopita, kwani akaunti zao za benki ndizo zilizowekwa fedha zile zilizoibwa dola milioni 3.5.
This Kingsway Uganda Limited same like in the other previous because their account held in one of the banks that was coned money 3.5 million US dollars, and they were purporting to be clearing
Na katika ofisi hii wanajiita wakala wa forodha, ikiwa ofisi imepangwa vizuri ya mkurugenzi mkuu.
said that this is genuine open with the very smart office of the managing director.
Watuhumiwa hao, mmoja ni raia wa Uganda, watano kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wawili kutoka Kameruni na mmoja kutoka Nigeria. Operesheni hiyo imewashirikisha jeshi la polisi, UPDF, kikosi cha intelijensia baada ya kumkamata afisa wa jeshi la UPDF aliyestaafu Luteni Katwesigye Chabijanga aliyemtapeli raia wa Marekani dola milioni 3.5 kwa kumuuzia dhahabu bandia. Twine ameongeza kuwa watu wengi wamekuwa wakitapeliwa sehemu mbalimbali za nchi kwa kuuziwa dhahabu bandia na dola. Anaelezea tena.
So we also noticed that these people were in possession of many notes of suspected
Pia tumetambua kuwa watu hawa walikuwa na noti nyingi za dola za Kimarekani bandia.
USA dollars counterfeit.
Tumekuwa tukipata malalamiko mengi yaliyoripotiwa katika kitengo chetu cha CID na vituo mbalimbali vya polisi nchini kwamba wametapeliwa kwa kupewa hizo dola bandia.
We have very many allegations, crimes reported at headquarters, various police stations, people have been conned using dollars. We had that's part of the search.
Tulikuwa na wataalamu ambao kwanza wamekagua magari yao na kukuta madawa na vitu vya ajabu ajabu.
In some of their vehicles, they also have some chemicals. They have so many. In some of their vehicles, they also have some chemicals. They have so many funny things.
Kunasemekana kumekuwa na mtandao mkubwa wa matapeli nchini Uganda. Mnamo mwaka 2018, polisi katika uwanja wa kimataifa wa Entebbe waliowakamata watu 9 kwa kuuza dhahabu bandia ya thamani ya dola za Kimarekani 160,000.
Ni taarifa ya mwandishi wetu Isaac Mumena. Kufa ghafla kwa idadi kubwa ya samaki katika ziwa Victoria kumewashangaza wavuvi na kuwatishia kwa sekta ya uvuvi yenye thamani ya mabilioni ya dola. Samaki wanaooza na walioonekana kwa mara ya kwanza wakielea majini kwa upande wa Uganda mwezi Desemba mwaka jana, na sasa hali hiyo inasambaa mpaka upande wa pili katika nchi ya Kenya, katika ziwa hilo kubwa kabisa la maji baridi barani Afrika. Taarifa zaidi na Ferdinand Omondi.
Jua la asubuhi na mapema linatabasamu juu ya mandhari mabichi yanayozunguka ufukwe wa Usenge kwenye ziwa Victoria tunapofika. Katika miaka ya hivi karibuni, samaki wamekuwa wakipungua kwa sababu ya uvuvi kupita kiasi.
Wangisi kene onge wagina gina to onge.
Na mnamo Januari, samaki aina ya sangara au mbuta wamepatikana wamekufa kwa wingi kwenye mwambao wao na kusababisha hali mbaya kuwa mbaya zaidi. James Lihaga, mvuvi mwenye umri wa wastani, anasema kuwa kinyume na hapo awali walipokuwa wakivua mamia ya samaki, wanazidi kufa moyo.
Gi tijwa ni to koro tek nikech mae gima wang'iyo.
Tunasafiri kwa boti kutoka pwani ya Usenge, kilomita 100 magharibi mwa mji wa Ziwa Kenya wa Kisumu. Baada ya kuwa majini kwa muda wa nusu saa, tunashuhudia samaki ambao wamekufa kwa wingi na wanaelea juu ya maji kutokana na ukosefu wa hewa ya oxygen. Hili hutokea wakati ujazo wa maji ya chini yenye hewa ya oxygen unakuwa mkubwa kuliko ule wa maji ya juu yenye joto la uvuguvugu.
Fish die because they suffocate. Okay?
Crispin Nyamweya, mtafiti wa sayansi ya maji na uvuvi, anasema mara ya mwisho hali kama hii kushuhudiwa ilikuwa miaka 36 iliyopita.
Kumekuwa na upepo mkali na mvua nyingi ambayo imefanya ziwa limeanza kuchanganyika. Yale maji ya chini yenye hayana hewa yamepanda juu, na yakipata samaki, samaki wanakufa.
Na athari inaonekana wazi katika masoko ya samaki. Wafanyabiashara wanauza asilimia 50 tu ya kiwango walichokuwa wakiuza hapo awali kutokana na upungufu wa samaki na pia wasiwasi miongoni mwa wateja. Mary Onyango ni muuzaji katika soko la samaki la Kisumu.
Na unajua sasa tuko na shortage ya samaki. Juu watu walisikia nini? Ati samaki inakufa tu ovyo ovyo. Sasa market ikarudi chini.
Wavuvi wanatumai kuwa hali hii ni wingu linalopita, lakini kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa ni vigumu kutabiri itaendelea hivi hadi lini.
Ni taarifa ya Ferdinand Omondi. Na moja kwa moja hivi sasa kwa taarifa za kimichezo yuko hapa Fatma Abdallah.
Shukran sana Yusuf Mazimu. Draw ya 16 bora ya michuano ya Europa League kupangwa leo mpaka ambapo klabu ya Arsenal, Man United na nyingine nyingi zilizofuzu hatua hiyo zitafahamu zinapigana na nani. Man United ilienda sare tasa na Real Sociedad, huku Arsenal ikifuzu kibabe kwa kuitandika Benfica nyumbani kwao mabao 3-2, Pierre-Emerick Aubameyang akifunga mabao mawili. Leicester City na Napoli zimeondoshwa katika hatua hiyo usiku wa kuamkia leo, Leicester ikilala nyumbani dhidi ya Para kwa mabao 2-0, na Napoli licha kushinda mabao 2-1 dhidi ya Granada imeondoshwa kwa faida ya bao la ugenini. Hatari sana. Giza limetanda kuhusu mustakabali wa gwiji la gofu duniani Tiger Woods kufuatia ajali ya gari aliyopata mapema wiki hii. Kuna hofu kwamba huenda asirejee tena uwanjani kucheza gofu kufuatia ajali hiyo kumpa jeraha ya miguuni. Bill Malone anayefanya kazi katika kitengo cha upasuaji anasema hana uhakika kama Woods atarejea uwanjani. Anachojua ni kwamba kaumia vibaya na hajui kwa muda gani anaweza kupona kabisa. Tetesi, niendelee nisiendelee?
Karibu.
Unaotea nini?
Karibu.
Mkurugenzi wa mchezo wa PSG Leonardo anasema klabu hiyo inakaribia kufika mwafaka kuhusu kuongeza mkataba na mshambuliaji wake Mfaransa Kylian Mbappe. Katika upande mwingine, mazungumzo ya kumuongezea mkataba mshambuliaji wake mwingine wa Kibrazil Neymar yanaenda vizuri. PSG na Inter Milan zinamtaka kiungo wa Liverpool Jorginho msimu ujao, na Liverpool inataka kusajili mshambuliaji katika dirisha lijalo la usajili.
Ukiulizwa mchezo gani unaupenda Fatma, ni mchezo gani katika yote duniani na kwa nini? Kwa sekunde 15.
Mchezo unaopenda mimi? Mchezo wa kikapu.
Okay, kwa nini?
Kwa sababu viungo vyangu vyote vinatumika.
Kwa nini sio mdako?
Hapana.
Nilijua ni mdako bwana. Katika mtandao wetu wa BBC Swahili ziko taarifa nyingi, lakini kubwa kabisa ni Magufuli anasema hatuchukii wanaotupa changamoto na kutukosoa kwa staha. Amezungumzia mengi na moja akisema kwamba mataifa mengi yanatoa habari tofauti mbaya, lakini usikii ikisemwa. Ni matangazo moja kwa moja ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC.